Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, Jumanne hii hapa ya tarehe 12, mpenzi mtazamaji, mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa kila siku tunakutana asubuhi na mapema, mimi napokusogeza vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania kila siku asubuhi na mapema hapa hapa mpenzi mtazamaji, na bila kukupotezea muda mimi nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari, na kama kawaida mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Leo Jumanne, gazeti la nadhani la udaku nadhani ni Juma Wazi Wazi anakwambia mkurugenzi aliyetekwa saa 5700 giza nene. Anakwambia DCI Boaz aongea na Wazi, anakwambia vifo vya wanahabari chanzo cha tajwa. Anakwambia tahadhari yatolewa na pigo kwa tasnia. Anakwambia asakwa kwa kumpa sumu baba yake, mtoto apewa mateso ya kinyama. Pia anakwambia kesi nzito, adaiwa kumchoma visu mwenzie, amsubiria afe. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, amemchoma visu afu anasubiria eti afe ili aridhike. Mambo ya dunia hayo. Tuende katika gazeti la Mwana Spoti ili hapo anakuambia Kigogo anakuambia atibua usajili wa Mo Simba, anakuambia zamu ya Ronaldo leo, Salah kesho. Pia anakuambia rekodi tamu za Samatta za mtikisa Mghana. Anakuambia Kagere Boko wapewa tiketi CAF. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Ramos kumkimbia Mourinho akitua Santiago Bernabeu. Pia anakuambia mchawi De Gea abebeshwa lawama Emirates. Gazeti la Bingwa wanakuambia Simba noma Mwagi wamwingiza Chaka Mwinyi Zahera arekeli majanga kama yote. Pia nakwambia Juve ya Ronaldo yaahidi kufanya comeback kama Man United. Pia nakwambia Simba ni kufaulu au kupona Jumamosi. Chirwa atua Msimbazi kwa tikiti kwa kitita anakwambia kwa kitita cha shilingi milioni 85. Wanakwambia wachezaji Yanga Sport Club washtuka, anakwambia AS Vita Yanga tupokeeni, tunakuja Dar es Salaam. Shungu asema hatishwi na Simba kwani anazifahamu fitna zote za Bongo. Pia anakwambia Zahera asepa asema hataki kupigiwa simu. Tuende katika gazeti la Hard News sasa, hili hapa la Jiji wanakuambia hapa kwamba bandari bubu zatumika kuingiza dawa za kulevya. Wanakuambia Zitto na Mae wadhamini kesi yake matatani. Wanakuambia viashiria 11 vinavyoonyesha mpenzi wako sio mwaminifu. Na katika habari picha hapa anaonekana huyu hapa makamu wa rais anakuambia akiwa amewasili nchini Kampala. Haya, wanakuambia samaki wenye sumu tani 11 wateketezwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia viingilio mechi ya Simba vitatangazwa. Pia wanasema TFF yalamba mamilioni Simba pamoja na Yanga. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanasema kwamba waliobomolewa nyumba na mvua wapata kilio serikali. Wanakuambia Rais Museveni awaonya wanaotaka kuvuruga amani nchini Uganda. Wanakuambia taharuki ajali ya ndege. Anakuambia mashirika mengi yafuata safari Boeing yafuta safari ya Boeing 737 Max 8 yasitisha ununuzi. Wanakuambia aliyezaa akiwa na miaka 16 apata wanne kwa mpigo. Pia nakuambia EWURA kuanzisha uuzaji wa mafuta vijijini kwa Kiriku pamoja na pikipiki. Wanakuambia kesi ya kina Kitilia yarejeshwa Kisutu, jinsi Mula Omari wa Taliban alivyoishi karibu na kambi ya jeshi la Marekani. Wanakuambia wanafunzi wadaiwa kujeruhi mtu sehemu za siri wakamatwa. Haya, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Manyika Pawasa wapigilia msumari Ninja kufungiwa. Wanakuambia Bwaila ampa mchongo wawa. Gazeti la Jamvi la Habari wanasemaje leo? Wanakuambia makamu wa rais atua Uganda kumwakilisha Rais Magufuli. Kesi ya Konoike AG afunguka. Jaji Rumanyika apondwa. Pia anakuambia mataifa manne yamesitisha matumizi ya Boeing kutokana na ajali ya ndege iliyo watu 157 huko Ethiopia. Wanakuambia Zitto Kabwe awekwa kikangoni Kisutu. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia Mbappe akili kushindwa kulala, asema aliona uchawi. Pia anakuambia kesi ya kina Aveva yaahirishwa hadi Machi 20. Ninja anakuambia Tinoko wafungiwa mechi 3. Yanga Simba zapigwa faini shilingi milioni 9 kwa imani potofu. Wanakuambia Ole Gunnar akubali, Gunnar akubali ana mlima mkubwa wa kupanda. Pia anakuambia mbinu mpya za msaidia Mtibwa kupata matokeo. Wanakuambia Juma Nyangi wa Alliance apigwa faini ya shilingi milioni 2. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Fahari Yetu, wanakuambia Zitto Maalim Seif wakutana faragha. Wanakuambia aliwasili Zanzibar saa 2:30 asubuhi jana. Mazito yabainika, walishana kiapo cha utii Zanzibar. Maalim Seif asalimu amri kwa Profesa Lipumba. Wanakuambia Maziri atakiwa kuondoa mashtaka kortini. Pia anakuambia Samia atua Uganda kumwakilisha Rais JPM. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga Simba yapata pigo. Anakuambia Ninja na Tinoko nje mechi 3, wanakimbia kiingilio cha Simba pamoja na AS Vita ni oya oya tu. Tuende katika gazeti la Majira ili hapa anakuambia Yanga ya elimu wa faini ya milioni 8. Wanakuambia wanawake walalamika kuombwa rushwa ya ngono. Wabunge kafu washangazwa ukimya wa polisi. Pia wanakuambia Mpina azindua mpango wa kuendeleza mifugo nchini. UVCCM wamsamehe Edward Lowassa, wasema wametoa somo kwa vijana kwamba hakuna mkamilifu katika safari ya kisiasa. Pia wanakuambia Zitto wadhamini wake kujieleza mahakamani. Polisi waanza ukaguzi magari ya abiria. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga ya elimu wa faini ya milioni 8. Ninja afungiwa mechi 3. Kuiona Simba AS Vita ni buku 3 tu. Na gazeti la Tanzanite wenyewe wanasemaje? Wanasema kwamba ndege za JPM zaongeza idadi ya watalii. Pia nakwambia mazingira mazuri yachangia watalii kuongezeka. Pia nakwambia watu mashuhuri wamiminika kutembelea vituo. Pia nakwambia bajeti mpya jiji la Dodoma 2019-20 ni gumzo. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia kuziona Simba na AS Vita ni buku 3. Simba Yanga zapigwa faini, Ninja Kitinoko nje mechi 3. Twende kwenye Nipashe hapo anakuambia mwananchi washikwa butwa, mwanafunzi atapika mawe. Pia anakuambia ripoti maalum kiini mauaji ya watoto wanawake ya bayana. Wanasiasa watajwa, wazazi wadaiwa kutoa kafara watoto ili kupata utajiri pamoja na mazao mengi. Wanakuambia shehena za samaki zenye sumu za naswa. Zitto atengwa kutofika kortini, ategwa kutofika kortini. Alafu katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera niko ufundi Yanga. Pia wanasema Simba wasikieni Kagere na pamoja na Manula wafunguka vikali, AS Vita washtuka sasa kutua kesho kuziona Jumamosi ni buku 3 tu. Katika gazeti hapa nyingine la Mtanzania wanakuambia UVCCM yatoa msimamo kuhusu Lowassa, wahoji ni nani aliyemsafi ndani ya chama. Maalim Seif amtafakari Lipumba kwa saa 10 kikaoni. Saratani utumbo yatesa vijana. Pia nakwambia Rakeli achua huru tena. Simba kufa au kupona. Wanakwambia TFF yaziadhibu Simba pamoja na Yanga huko Azam. Gazeti la Uhuru wanakwambia Samia kuunguruma kikao kizito na kina Museveni pamoja na Ramaphosa na LCC pamoja na Ruto. Wanakuambia Tanzania ya ng'ara utawala bora Afrika, ni utafiti mwingine uliofanywa na taasisi maarufu ya Marekani. Wanakuambia wanasheria mkuu afafanua kuhusu malipo ya Konoike. Haya, ukurasa wa nyuma nakwambia Zahera aipigia hesabu Yanga, Ninja Tinoko Nyangi wala Kibano. Hapa nakwambia refa Simba AS Vita hatari kwa kutoa kadi. Wanakwambia Smile ya mkuta Emirates. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia kesi ya Mpemba na Magufuli yadaiwa kumtesa hakimu. Wanakwambia unawajua waliopoteza maisha kwa ajali ya ndege. Pia wanasema Ninja apewa apigwe stop mechi 3. Wafuasi Maalim Lipumba Wafuasi Maalim Lipumba watishia kutoona ngeu leo. Wanakwambia kambi moja andaa mkutano mkuu ya uchaguzi, nyingine yaja silaha kuzuia. Wakwambia Zitto Kabwe mgonjwa mahakamani aambiwa. Pia wanasema sakata la Mo Dewji ngoma nzito. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia TFF yaikamua Yanga milioni 8, Papa Zahera azichambua KMC.